Sasa ndo nini hivi? Eh? Ndo nini hivi? Nilikwambia nini kuhusiana na hili shati?
Kwani vipi?
Wewe nilikwambia hili shati lifue liandae, mimi naenda kwenye kikao. Haya navaaje sasa shati liko kama hivi, chafu kama hivi? Eh?
Lakini sinamalizia tu kupika hapa na kupikichia hiyo nguo, mimi naenda shamba. Kwani kuna shida gani?
Unapika nini maskini ya Mungu? Vyakula vyenyewe unavyopika vibichi, tunakula vyakula vya ajabu ajabu havieleweki. Mwanamke hivi wewe una nini lakini eh? Kwa hiyo unataka haya mimi nivae shati bichi niende kule kwenye vikao? Alafu wewe mwanamke sijui una nini maskini. Yaani wewe kama chizi sijui una shida gani?
Mbona unaongea sana? Unataka majirani wote wasikie.
Shenzi mmoja. Mwizi,
Atasikiliza nsela. Mimi huko nikibuka kwa mgeni. Yaani unavyokaniona hapa na nimeshuka kwenye gari hapa. Kwa hiyo kule ulipokamwibia mshikaji yule, mimi sipajui kusema za ukweli. Kwa hiyo nilikawa nataka unipeleke kule ulipokamwibia mshikaji. Maana mimi nikibuka kufanya fadhila tu na wizi sio nzuri. Haya nipeleke.
Kwa rafiki yangu unazingua. Yaani mimi ndo kufanya soko afu na nirudi tena huko. Huko mimi siendi, tembea tu. Ushachukua simu tembea.
Udikijifanya chizi eh? Sasa sikiliza. Mimi kabla ya kuja mjini Dar es Salaam nilishaambiwa huko mjini mtu akika matuwizi tu, yani atoboi hapo papo hapo anakufa. Na kupiga kelele za mwizi. Na nikisema mwi mtaa nzima upo mwili unanukia wewe tu harufu ya wizi. Nikimalizia zia ha umekwisha. Cha kufanya nipeleke tu kwa mshikaji yule kabla sija kubadilishia jina kutoka jina lako mpaka kuwa marehemu.
Sawa, ila sikia. Nakupeleka. Ila mimi sifiki. Kwa sababu nikifika kwa ninakamata chuma moto. Na kuonyesha tu nyumba ile pale unaenda.
Nipo fresh tu maana mitaa inachanganya kweli. Wewe nawe una chocho kichizi. Peleke. Twende.
Kijana, njoo mara moja. Naomba uje tuongee kidogo. Kijana. Kwanza karibu. Na kwa nini umegoma kuingia ndani?
Kuingia ndani huko nzozo kwa sababu nyumbani huko nilikatoka. Wanasema mjini huko Dar es Salaam watu wanatoa wenzao figo na ngozi wanaenda kuuza.
Sasa nilivyokaona njumba huu nikasema kiingia ndani huko naweza kanibadilikia tu.
Sio tu hapo hivyo. Alafu hizo zilikuwa ni hadithi za kale. Pia wewe unaonekana ni mgeni ndani ya mtaa kwa sababu sura yako ndo naiona.
Kusema ukweli mimi mjini hapa mgeni. Nimetokea nyumbani Kitoholi huko. Nimekuja sasa, nimekuja kutafuta maisha. Hapa yenyewe unavyokaniona nilikawa nalandalanda tu nipate kazi. Na usiku kufika nipate hata sehemu ya kuweka ubavu. Yaani huku sina hata ndogo kusema za ukweli. Nimekuja tu kama lipumbavu tu nimekuja kutafuta kazi. Sasa sijui naanzia wapi.
Kuhusu kazi usijali. Kwa uwema wako ulionionyesha leo, mimi nitakupatia kazi. Kwa sababu vijana wengi wa huku mjini kwetu tunavyoishi huwa wameharibikiwa sana. Madawa ya kulevya yameharibu, pombe za ajabu ajabu, ni wauni kupindukia. Ila kwa uwema wako mimi nitakupa kazi.
Unikisema unanigia kazi yani mbona kirahisi rahisi tu hivyo.
Ndio, kwa sababu unaona jumba lote hili naishi mwenyewe, na huwa nikienda kazini nachelewa sana kurudi. Naweza nikarudi saa 12 au saa 6 usiku. Ila kwa sababu wewe upo, na imani sasa nyumba yangu itakuwa iko salama.
Kuna binadamu kweli mjini kumbe. Basi itakuwa nimedanganywa maana nimeambiwa mjini huku watu ni kiboko kuna roho mbaya kweli yani. Ndio maana nikawa na wasiwasi hata kuingia ndani. Ila kumbe kuna watu bado wana Yesu Yesu ndani huko. Kwa hiyo sasa ndo nimepata kazi hiyo.
Nitakupa kazi ya ulinzi. Inabidi ulinde getini na nyumba yangu kiujumla. Hivyo inabidi uinuke sasa nende nikakuonyesha sehemu ya kupumzikia, kwa sababu na imani utakuwa umechoka na mizunguko kutafuta kazi.
Sawa tu.
Basi sawa, twende.
Mke wangu. Nikibuka kukupigia kukwambia Mungu sio la ajabu, Mungu sio Asumani, wala Mungu sio Juma. Nikifika mjini salama. Yaani nilivyokuambia hapa sasa hivi tayari Mungu kanibariki kweli, nimepata kazi.
Umepata kazi?
Nimepata kazi hapa, nafanya kazi hapa kwa mheshimiwa mmoja hivi yani hapa.
Basi
Pambana. Uje unichukue, mimi
nimechoka kukaa mwenyewe.
Hamna shida, sawa tu, usijali, mimi nitapambana tu.
Wewe. Ndio nini sasa? Chakula mbona hamna humo ndani?
Lakini umeondoka hujaniachia chochote na mimi sina pesa yoyote ndani.
Yaani wewe umekosa akili kweli ya kujiongeza kwamba ndani hamna hela, hamna chakula, shamba si hapa eh? Unashindwa kutafuta huko miogo, ukatafuta mananasi, kuna mafenesi eh? Unashindwa kujiongeza kweli hata kidogo, yani ukatafuta kitu ambacho unaona kabisa huyu mtu akitoka huko kwenye heka aje ale.
Kule kote nimeangalia miogo, hamna chochote kilichokomaa.
Kilichokomaa wapi wewe? Akili yako ndio haijakomaa, mpumbavu, mjinga, usiyekuwa na akili. Limbukeni wa maisha kabisa bure wewe. Eh? Yaani unashindwa kujiongeza mwanamke kweli? Hivi kweli wewe kwenu umefundishwa jinsi ya kuishi na mwanaume ndani wewe? Eh?
Sasa mimi ningefanya nini kama nimekosa jamani?
Ungefanya nini? Hujui cha kufanya, eh? Nikufundishe nini cha kufanya, si ndio? Hauna akili ya kujiongeza. Ukusoma maswali ya kwenda na moja kichwani wewe. Nikufundisha jinsi ya kufanya, si ndio? Wewe.
Mke wangu ni kupiga simu huyu ya jambo kweli. Mke wangu.
Haya maisha nayoishi inatosha. Kwa sababu ni ya manyanyaso na mateso sana. Kwa sababu nalala njaa na kushinda njaa. Mimi nakupa machaguo mawili. Niende nyumbani nikasubiri mwanaume mwingine aje anioe au nije huko mjini.
Kweli hiyo pavanu mke wangu. Sasa huyu nshikaji nikibuka kunitaka nini mimi? Kia mimi nimekuelewa kila kitu hapo, nimebuka kuelewa. Cha msingi mimi nitafanya tu inavyowezekana utoke hapo, nitapambana tu, usijali mke wangu.
Sawa.
Ila blaza nikinitaka nini mimi? Najua kabisa mimi kugombana na yeye siwezi. Mimi nitakaa kimya tu hivi, simwambii chochote mpaka mke wangu nimvushe aje mjini na yeye. Tuje kuishi maisha mazuri. Kinyumba chenyewe kinyumba gani kile mpaka mtu unakuwa na roho mbaya kweli? Yaani mjitu meusi sijui ikoje yani. Mtu unakuwa na roho mbaya kichizi kama.
Pendo, nimekaa chini nimefikiria sana na nimeona bora nikuite ili tuyamalize ya maswala.
Ocho, kweli umefikiria hivyo? Yaani hata siamini.
Na nikiangalia mazingira naona hafai mimi nawe kuongelea hapa. Kwa hiyo ningependeza tukienda kuongelea nyumbani.
Sawa basi, twende nyumbani kwangu tukaongee.
Mimi ninavyofikiri bora tukaongelee kwangu, kwa sababu kwako nitakuwa sina amani kabisa.
Basi nisubirie nikabadilishe nguo.
Pendo, mbona uko sawa tu? Tunaweza tukaenda.
Haya.
Chadi, sasa unajua wewe ni ndugu yangu na tumekaa hapa muda mrefu sana. Sasa kulingana na wanasayansi wanavyosema kwamba mwanaume akikaa bila kufanya tendo muda mrefu huwa akili yake inafanyaje? Inaharibika. Ukiangalia hapa ni mlinzi, na unavolinda hapa hujafanya kitu muda mrefu, inawezekana kabisa ukapoteza nguvu zako. Sasa sikia nikwambie, umeona mwanamke unapita naye hapa, yule mwanamke nimekuletea wewe, inabidi uende ukamshughulikie.
Sasa bosi, hiyo mbona ni kiboko nichanganya hiyo? Yaani mwanamke unikatoka naye wewe huko nikimpanga nikimuelekeza vipengele vyako, washamwambia mimi ngoli na mesete mpede kila kitu, alafu unikisema eti yule mwanamke nikibuka kuniletea mimi. Mbona hapo inikataka kunichanganya hapo.
Sikiliza sasa nikwambie, sawa kama unavyosema nimempanga, ni kweli nimempanga, nilimpanga kwa sababu yako wewe, umeelewa? Sasa sikia, yeye yuko ndani, wewe nenda pitiliza moja kwa moja mpaka chumbani, utamkuta. Ukifika kule funga mlango, haina haja mahojiano, fanya cha kufanya. Umenielewa vizuri?
Bosi, kusema za kweli kweli, upwipwi kweli nao. Muda mrefu sijaichapa kweli, muda wote hapa tu kwenye geti hapa. Lakini bosi, mimi inabidi ujue nyumbani na mke. Nimeoa mwanamke. Nampenda kweli kwa moyo. Yaani bila yeye mimi hamna kitu. Sasa inikibuka kwa ngumu kweli, yani kunisaliti eti nichape ya mwingine, alafu mjini huku nasikia nikagadawa huku, yani ukiichapa tu kwisha, nampenda tena ndo kwisha tena hivyo ndo forever.
Chadi, hayo mambo ya kishamba hayo. Achana mambo ya kijijini. Huku umekuja mjini, fuata mambo ya mjini. Umenielewa? Hayo mambo sio kuweka dawa, sio kunasa, ni mambo ya huko porini. Wewe fanya kama nilivyokuambia. Umenielewa vizuri? Na utakuja unishukuru. Mimi natoka, nikirudi nikute ushamaliza tayari. Nadhani umenielewa.
Ila bosi, mimi naogopa.
Sikia, haina kuogopa, nenda, nenda.
Vitu vyeupe hivyo. Wenye hela napenda dada zuri kweli. Takuwa amechoka, ngoja nimwache tu amke mwenyewe. Nimwambie tu bosi kaniambia nije kuichapa.
Vipi ndugu yangu? Ulishamaliza?
Nimalizie wapi bosi? Nilivyokaingia nikamkuta amelala. Nimejaribu kumwamsha hajaamka. Sasa nikasema nimsikilizie tu.
Akiamka mwenyewe ndo niichape. Wewe tena umeshakuja. Kwa hiyo ndo si chape.
Wewe mzembe sana. Pendo. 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 Chadi. Mbona hamki?
Mimi sijamfanya chochote bosi, kama nilivyokuambia hapa. Nimeingia ndani nimekuta amelala. Sasa nikasema nimuamshe hapo. Akawa hajaamka, nikasema nimsikilizie tu, ndo bahati mbaya nikalala.
Pendo. Pendo. Chadi. Hapumui. Huyu amefariki. Na wewe ndio umeua.